Sheria inasema ikitokea mwanamume mrefu mnene, mwanamke mdogo, mwanamume anachotakiwa ni kwenda kwa mkewe katika kiasi anachomudu mkewe, hata ikiwa kama ukucha tu hapo hapo. Mimi nikiishia hapo sitosheki, mi nataka niende, nimekosa kosa nusu na robo, utaua. Sasa mwanamume hawezi, akishalewa hivyo kiasi. Hapa sheria inasema ikatokea mwanamke amekufa, anahukumiwa kwamba kaua, katika zile aina mbili za kuwa alqatlu lamdu walqatlu shibhu lamdi. Huyu anaua katika sura ya shibhu lamdi, inafanana na makusudi, sababu ulijua uwezo wake hawezi hata robo, wewe unapeleka tu. Sasa sura hii ikiwa mwanamume akiambiwa aelewi, inalazimika mume amuache mwanamke hapa, amuache kwa sababu yeye mwanamume hatotosheka na mwanamke hatotosheka, wote watabakia kuwa mapashenti mpaka wanakufa. Kila mmoja atakuwa mgonjwa tu, anaumwa.